Sando muziki gani? Hii ni hip hop HOP.
Yeah, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba leo katika The Profile tuko na mzee mzima Nay wa Mitego. Jina lake halisi ni Emmanuel Elbariki Munisi na amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1987 na ni Mchaga wa Machame. Mama yake mzazi anaitwa Matrida Mwaipopo kutokea Mbeya, lakini pia baba yake mzazi anaitwa Elibariki Munisi kutokea Machame.
Baba yetu alifariki wakati mimi na dada yangu ambaye tunafuatana tulikuwa bado wadogo. So tumelelewa na mama, tumesomeshwa na mama.
Mama yake Nay wa Mitego ni mtu wa dini sana.
Mamangu mtu wa dini sana, lakini bahati mbaya mimi kwenye swala la dini linikalia pembeni tangu nikiwa mdogo. Mimi tangu niwe na akili yangu sijawahi kwenda kanisani. Wanadai kwamba mimi ni Mkristo, lakini sijui kama mimi ni Mkristo kwa sababu siamini katika dini pia.
The Profile. The Profile.
Nay wa Mitego amesoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Ukombozi ambayo iko Manzese. Na baada tu ya kuanza shule alihamishwa na kupelekwa shamba Mbeya kwa sababu alikuwa ni mkorofi sana.
Nilivyoanza la kwanza tu nikawa na serikali nyingi sana, ikabidi nihamishwe nipelekwe shamba ambako ni Mbeya, kwa bibi yangu. Nikasoma darasa la pili mpaka la nne, nikawa na serikali nyingi zaidi bora nilivyokuwa mjini. Ikabidi nirudishwe tena Dar es Salaam kidogo, nikaweza kutulia, nikafika darasa la saba. Kufika darasa la saba kidogo akili yangu ikawa nyingine kabisa. Nimaliza darasa la saba, lakini mziki ukawa umenikaa sana kichwani. Ndipo ambapo mama Nay aliamua kunitimua nyumbani. Nikizungumzia wanawake makomando Tanzania au duniani, mamangu ni namba moja. So alinitimua bila kujali kwamba nitaelekea wapi na nitaishi wapi.
Ni baada tu ya Nay wa Mitego kuzidisha uhuni, mama yake akashindwana na tabia za mwanake na mwisho wa siku akamtaka aondoke nyumbani kwake.
Kuna kitu nilisema kwamba familia yangu nadhani haikutaka kujua kwamba mimi ni mtu wa design gani, niko tofauti kiasi gani na wanafamilia wenzangu, labda dada zangu, wajomba zangu, hata baba zangu wadogo pia. Hawakutaka kulifuatilia hilo. Alivyoniambia mimi sikuhitaji kwa sababu unaona umekuwa muuni, chagua moja, kukaa hapa nyumbani kufuata ninachotaka mimi au usepe ukafanya unachotaka wewe kama unahisi umekuwa. Sema niache muziki, nikamwambia bahati mbaya siwezi kuacha muziki, acha mimi niende.
Na alielekea kwa mshikaji wake ambaye amemaliza naye darasa la 7 bila kumwambia chochote ambacho kimemkuta na nini sababu ya yeye kwenda kulala kwao.
Leo ya kesho ni ya Muumbaji.
The Profile. The Profile.
Nay wa Mitego alikuwa anapenda sana kucheza mpira wa miguu na mama yake alikuwa anapenda sana Nay wa Mitego aendelee kucheza mpira wa miguu. Baada ya kukaa siku mbili tatu katika ile familia, wakaanza kujiuliza ni kwa nini haondoki.
Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, akaona huyu jamaa mbona haondoki. Na ndugu zake nao wakawa hawaelewi, wanaona huyu mbona yupo tu afu kama yupo na kimfuko chake kimejaajaa. Baada ya siku tatu nne hivi nikawa nikirudi pale nakuta nyumba nzima wamenuna, yani hata ule msosi hakuna. Salamu hazitikiwi. Ikabidi nijiongeze, nikaona hawa wanitaki.
Hivyo akaamua kujiongeza na kuondoka kuelekea kwa rafiki yake mwingine ambaye alikuwa anaitwa Kudra na familia yake ilikuwa inamfahamu sana Nay wa Mitego.
Nilikaa pale kama mwezi hivi, yakarudi yale ya kwa mshikaji wangu tena. Kuna siku tu from nowhere namkumbuka dada yake mkubwa, alikuwa nuksi ile mbaya. Siku nikarudi yeye akakuta amekaa getini. Ikawa mida, nakumbuka ilikuwa mida saa 2 hivi amekaa getini, alikuwa anasubiri mimi.
The Profile. The Profile.
Baada ya mwaka na zaidi, aliona kama mazingira yanazidi kumbana, hivyo akaamua kurudi mtaani kwao Manzese na kuanza kuishi saluni karibu kabisa na nyumbani kwao, na akajikuta anaingia kwenye mahusiano na msichana mwenye asili ya Kiasia, na ndiyo aliyezaa naye mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Rishma. Na mwanamke huyo ndo alikuwa mshauri mkubwa sana kwa Nay wa Mitego na matatizo yote ambayo alikuwa anakutana nayo na anaendelea kukutana nayo. Na mwanamke huyo pia ndio aliyemshauri Nay wa Mitego kurudi shuleni kwa sababu alimwambia hata kama unaupenda mziki huwezi ukafanya mziki kama hujasoma. Ndio akamfanya Nay wa Mitego aweze kurudi shuleni.
Nikajifunza kunyoa, nikawa na meki naye pia akawa ananisaidia, nikaenda kuomba form Mbezi Beach Secondary School. Mimi nimesoma pale kwa mkwanja wangu wa kumeki mwenyewe mfukoni, kwa sababu baby mama wangu aliniambia rudi shule, acha kukaa maskani. Mimi nilikuwa nimeanza form 1, yeye alikuwa form 2. So ni mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Bahati nzuri au mbaya akashika, akawa mjamzito. Picha zito na gumu lilikuwa limeanzia hapo. Life ikawa nyingine tena.
Eti wanasema sina nidhamu, wengine wanasema mivuta ndumu, sina time. Kipenzi cha masela kitande,
Mimi ni mkweli, mimi nilikuwa navuta sana bangi, kwa navuta sana. Na yeye alikuwa anajua kuwa mimi na smoke. Akija ghetto anapita maskani, washikaji zangu walikuwa wanamjua. Alikuwa anamjua nani anauza, anapita ananunua. Akija ghetto anambia mume wangu hizi hapa, vuta. Ikafika kipindi na yeye akawa anavuta. Na kwa nini naongea hivi? Kuna watoto wa kike wanatakiwa kujifunza kitu. Kuharibika kwa watoto wa kike, kuingia kwenye madawa, kuvuta, sijui kufanya nini, asilimia kubwa ni sababu ya mapenzi. Mapenzi yanawapelekea huko. Lakini ninachoshukuru ni kwamba ilifika kipindi alivyokuwa mjamzito akaniambia nataka uache kukaa maskani, kuwa na makundi ya ajabu, kuvuta bangi, kwa sababu alikuwa mjamzito. Alisema unaenda kuwa na majukumu, ili ufocus na mtoto wako aje ajue kuwa nina baba ambaye anajituma hata kama hana kitu lakini ananipambania, acha hivi vitu. For well kabisa niliacha. Yeye mwenyewe hakuamini. Ilikuwa ni kitambo sana, ilikuwa ni 2003 kama sikosei. Huwa nawishi ningekuwa naye mpaka saizi, hiki nilicho nacho, maisha nilionaye nikashare naye, cause nadhani bila yeye labda nisingekuwa hapa.
Baada ya matatizo mengi kutokea kumpa mimba, akawa anatafutwa, hivyo ikabidi akimbie jijini Dar es Salaam ili aweze kusubiri mpenzi wake huyo aweze kujifungua, kwa sababu wote walikuwa ni wanafunzi. Baada ya muda mpenzi wake akawa amejifungua na kuna vitu ambavyo vikawa vimetatuliwa, hivyo Nay wa Mitego akarudi tena jijini Dar es Salaam. Familia ya msichana huyo na Nay wa Mitego walikuwa hawapatani na hawapatani mpaka hivi sasa.
Mimi na familia yake ni paka na chui mpaka leo tunavyoongea, kwa sababu walikuwa wanaona kama anampotosha mtoto wao, lakini mimi naye tulikuwa tunapendana na tuliweza kudumu miaka 5. Baada ya miaka 5 niliona life imekuwa ngumu, nilikuja nikapata matatizo, nikaenda jela, nikakaa karibu miezi 3. Nilivyotoka yeye alikuwa anatakiwa kuolewa, alikuwa ameshaandaliwa mchumba. Nikamwambia mama nenda, ikabidi arudi kwao, lakini ilienda kwa muda karibu miezi 6 na ndio tulikuja kukubaliana baada ya kuona sasa kweli lumba limezidi kuwa kali.
The profile. The profile.
Ni mwaka wa roho mbaya, hatumani msamaha, akitangaza vita nawe andaa silaha, mwaka ambao
Lakini pia kwa wakati huo wote Nay wa Mitego alikuwa anaendelea kufanya mazoezi ya kuimba beach, na washikaji wakaanza kumpenda kwa sababu ya alivyokuwa anaimba, na mwisho wa siku ikawa inampa nafasi yeye ya kuweza kudoea chakula wakati mwingine.
Nikaenda kuishi Feri. Nilikuwa nishaikutana na marehemu John Mjema na akapendaga tu ninavyoimba 2004 2005. So yeye alikuwa anafanya kazi Ikulu kipindi kile. Ikafika time marehemu John Mjema akaanza kuumwa, nikarudi tena Manzese kitaani, ikabidi niende Bongo Record kwa Majani, na niliapa kwamba wimbo wangu wa kwanza binafsi ni lazima nirekodi Bongo Record. Nikaanza kumeki, nikapata saluni nyingine ya kunyoa. Kaona hapa life hii tazalilika sasa, nitaenda kuwa mwizi, kwa sababu nakumbuka tukio ambalo sitokuja kulisahau, kipindi cha mwisho mwisho Feli, nakumbuka tushai kwenda kuiba na washikaji, nusu tuchomwe moto, kimbizwa sana. Yani tunafika wananchi wametukosa, lakini tulifika baada ya kama nusu saa defender ile kuja kutusomba wote. Washikaji ndio kama tunao wote wao si wanajua kucheza na mitikasi ya kwa washikaji wote wakawa wametoka, nikawa nibaki mimi. Bahati nzuri kama John akawa amepata nafuu, ndio kuja polisi John kunitoa. John ashanitoa polisi mara nyingi sana. Kuna kipindi life ilikuwa ngumu, nikawa mpigaji sasa. Unajua akisha kwa maisha feli yale. Siku aliyofariki marehemu Steve 2K, tumeshazika tunataka kuondoka, mimi pingu tena. Nakumbuka nilichukua, ilikuwa simu ni ya Osama yule direct. Mimi ndicho Siemens.
The profile. The profile.
Baada ya kuendelea kunyoa, Nay wa Mitego alipata shilingi 45,000 na akarudi Bongo Records kwa Majani. Na alipofika wakamweleza kwamba kwa sababu ameenda na pesa nusu, itabidi afanye na atakuja kumalizia pale ambapo ataleta pesa ambayo imebakia.
Nakumbuka kipindi kile alikuwepo yuko na Kajala. Kajala akaniambia, sasa hii 45,000 utatengenezewa beat, ukija kufanya vocal utamalizia Kajala. Najua hawezi kunikumbuka. Bahati nzuri P-Funk akatoka. Kesho njoo utengeneze beat. Nisema niende saa 6, saa 2 nimefika Bongo Record, nimechill namna hii. Siku ambao na rekodi from nowhere, Majani alinipa beat nyingine bure, hakunidai hela ya kumalizia. Nikaona sasa nimetoboa kweli. Akaja Steve, nikaongea naye akasema, da, wimbo wako mzuri sana, una style fulani hivi nzuri, unaimba kama Jaru fulani hivi, itakusaidia sana hiyo na kuona sehemu. Nikamwambia bro, sikiliza, mimi sina mene, yani sina mtu wa kunipush, life yangu ni kuhadisia, unaweza ukachanganyikiwa. Mimi ngoma yani sitaki shilingi 10, naweka kwenye comparison, hii inauzwa inafanya nini, mimi sitaki shilingi 10, mimi naomba unisimamie.
umekucha inapepea bendera ya chama la masera, wapinzani wametanda.
The profile. The profile.
Ilifikia kipindi Nay wa Mitego akawa anapata matatizo sana sana, lakini pia anashindwa arudi vipi nyumbani kwao.
Kuna wakati nilikuwa nabeba kimfuko changu kabisa, sema Narudi nyumbani. Alafu mamangu ni fighter. So maisha nyumbani yalikuwa ni mazuri.
Kabla ya mwanamke wake kurudi nyumbani kwao, kuna wimbo ambao alikuwa anauandika ulikuwa unaitwa Mitego.
Nay nilipewa na Mama Reshma. Yeye ni Muhindi. Mimi naitwa Nehi, sio Nei. Naitwa Nehi. Alikuwa ananiita Nehi kwa sababu alikuwa akiongea vitu vingi sana, mimi nilikuwa nampinga. Kwa anaweza kaongea kitu kwa ajili labda kunishauri kufanya nini, akawa anatanguliza Nehi, yani kwamba najua utakataa, najua utasema sitaki. Na mimi mtu wa kukataa tu kila kitu. Siku nikikaa maskani, ikitokea story nikibisha tu chochote, we tunajua hata mkeo anakujua wewe ni mbishi, wewe unaitwa Nehi. So tayari kila mtu alikuwa ananiita hivyo. Anaacha tu nilitumie. Nikaweka NAY Nay. Baada ya kutoa wimbo wa Mitego, nilikuwa nina njaa, akanijia na chakula. Nilimuona kama Mungu. Yaani wakaniambia nichague wewe na mama, mimi nakuchagua. Akaniambia no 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 no, mama ni kitu kingine. Nikamwambia kweli mimi nakupenda kuliko mama. Kwenye wimbo wa Mitego kuna kipande nimeimba nampenda demu wangu kuliko mama. Nilivyomaliza kurekodi Pefa, mzee, usio wimbo mzee. Naimba nini? Nimeharibu biti yangu, nimekupa biti nzuri unaimba ujinga.
The profile. The profile.
Baada ya Mitego, Nay akarudi nyuma tena kimaendeleo kwa sababu kila ngoma ambayo alikuwa akiitoa ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa bahati nzuri, Nay wa Mitego akaja kukutana na producer Jalaman, na ni mtu ambaye alitokea kumwamini sana Nay wa Mitego, na ni mmoja kati ya watu ambao wamemsaidia sana Nay wa Mitego katika mziki wake, na akarekodi wimbo wake ambao uliitwa Itafahamika.
Majani leo, majani kapuni, majani gizani, majani maji shingoni, hoya majani kunani.
The profile. The profile.
Itafahamika imetoka mwaka 2007 na ni wimbo ambao ulimpa show kubwa sana Nay, na kwa mara ya kwanza alilipwa shilingi 45,000.
Anakisema nipe 45,000 kwa ajili ya muziki. Muziki unaweza ukachange. Nikaanza kupata vishow vya mikoani. Life ikachange. Nikarudi nikawa na ghetto fresh. Kuna siku nikajikuta kwamba nimeamka nilikuwa mpweke sana. Nikaenda studio. Bahati nzuri nikakuta yule producer wangu Jalaman anapiga, akawa anapiga chords zile. Akaanza kuimba. Nili freestyle mwanzo mpaka mwisho. Alivyomaliza akaniambia sikiliza, ingia pale chumbani kalale. Kaupanga kaupanga, asubuhi ilivyofika akasema njoo, jaza sauti hapa, jaza sauti hapa, jaza sauti hapa. Hili ni bonge la ngoma. Kweli kabisa, mtu wa kwanza kuupenda ule wimbo ni mke wake. Alikuwa kama kichaa. Ni kipindi hicho nilikuwa nimefahamiana na Mazuu pia. Mazuu akamwambia, da bro, unaweza kupiga kitu? Akasema, bwana umeimba? Nikamwambia, nimeimba mwana. Ngoja nijaribu kupiga kitu. Kweli akapiga vitu, ngoma ikawa imejaa. Baada ya kurudi kutoka Iringa kuona ni wimbo ambao kila mtu kwenye simu anao, ni nyimbo ambayo inapigwa kila sehemu, ikabidi ni ulilize sasa. Kilichonikuta, nilikuwa napigiwa simu na watu wa media, wananiambia da, nakumbuka naomba niongee tu. Mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Sam Misago. Akaniambia da, Nay wa Mitego unaimba blues, blues, umepotea sana. Hii sio nyimbo, mbona umeanza kujidhalilisha? Nikasema Mungu wangu, kwa hii nyimbo Dar es Salaam huko haiwezi kuhiti. Ina maana. Kumbuka baada ya Sam Misago alinipigia DJ Kim. Baada ya DJ Kim, Steve B alikuwa ni mshikaji wangu ambaye ameanza kunisaidia kitambo. Akaniambia sitaki nikudanganye.
The profile. The profile.
Record.
Hello, hello my love. Hello, hello my love. Hello my love. Usiku silali, sina lama baby, umekwenda mbali, mbali na mimi.
Siku zinaenda, mwezi ukakata, wimbo mkubwa kila sehemu. Nikamwambia oya wazee vipi?
Na watu hawakuamini kabisa kama Hello ya Nay imeweza kuhit kiasi hicho. Lakini pia ni wimbo ambao uliweza kubadilisha maisha yake kabisa na akaanza kuishi maisha ya kimuziki kama Nay wa Mitego.
Totally kabisa nikaanza kujiona kwamba naweza kuja kuwa tajiri sababu ya muziki. Itafahamika, ilitengeneza channel, Hello ilinipa hela, na nikaona kabisa life inaenda bila kikwazo chochote kwa sababu ya muziki. Nasema nao ilikuja kuchange life yangu. Muziki gani ikaja ikabadilisha kabisa life, nikaona sasa naweza kufanya chochote ninachojisikia. Na Kula Ujana ni wimbo ambao sitoweza kuja kusahau kwa sababu una historia na historia yake inafanana na wimbo wa Hello. Mshikaji wangu wa kwanza kabisa, mchizi wangu, partner wangu Diamond. Mwanangu hii nyimbo mimi siiamini. Mmoja kati ya watu ambao waliniambia kabisa hii nyimbo umefeli ni Babu Tale. Lakini kwa ubishi wangu na kuamini kile ninachokifanya, kama ambavyo nilikuwa nabisha life yangu ya street, mpaka nikaja Mwenyezi Mungu akaja kunifungulia, nikafanikiwa angalau.
Bado nilikuwa naamini kwenye kile nilichokifanya. Kwa mara ya kwanza nilitoka Tanzania nikaenda Kenya kushuti wimbo huo huo, sikubadilisha. Huo huo wimbo nikaenda kushoot Kenya, tena kwa hela nyingi. Kipindi kile kwenda kushoot Kenya ilikuwa ukienda kushoot Kenya naoma. Story, yani story kubwa sana. Na kula ujana ilikuja kufumuka mpaka nilichanganyikiwa.
Oyo oyo maisha yenyewe mafupi na teni mimi leo jana kanisaka kwa shida usiku na kesha na kula ujana wananiita popo na kesha.
The profile. The profile.
Nay wa Mitego anapendwa na vijana wenzake, lakini pia anapendwa na washikaji na masista du kwa sababu ya misimamo yake, lakini pia kutokata tamaa mpaka leo hii yuko hivyo ambavyo yupo.
The profile. The profile.
Nay wa Mitego amepitia kwenye mahusiano mengi sana. Baada ya kukaa zaidi ya mwaka mmoja bila mwanamke, kozi alivunja mahusiano ambayo alikuwa nayo na Mama Rishma. Na Mama Rishma ndio alikuwa mwanamke wake wa kwanza kabisa, kwa sababu Nay wa Mitego zamani alikuwa anaamini kwamba ugangster ni kutokuwa na mwanamke.
Mama Rishma mimi alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza, najua huyu sasa ni mwanamke, kwa hiyo tunafanya hivi. Tunafanya hivi au sio? Kwa hiyo bwana, kumbe ndio alikuwa mwanamke wangu wa kwanza. Mwanamke wangu wa pili alikuwa ni msichana tu ambaye nilikuwa nampenda, alisaidia kuweza kusahau ya Mama Rishma. Alikuja kunicheat kwa mwanaume ambaye ni mtu mzima sana, ambaye ni sawa na dingi yangu au dingi yake yeye. Alafu yule dingi akachukua namba yangu akanipigia. Jana nilikuwa na kimwanamke chako, nasikia hauna hela ya kulipa kodi. Iliniumiza sana sana sana, kwa sababu nilikuwa sina kitu, life ilikuwa ngumu. Sema siku moja nitakuja kuwa na hela. Nikawa napambana kwa nguvu sana kwamba nitakuja kupata hela. Kabla ya Siwema nilikuwa na Skyna. Skyna ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa pili. Kabla ya Skyna kuaga na Naima. Kuna msichana nilikuja nikawa naye, tulidumu, lakini bahati mbaya, unajua ile ubalia wangu, ubandidu wangu, familia yake kidogo ikawa inaona da, sasa mtoto wetu mbona uko na hili jambazi. Tukawa tumeachania hapo. Nikakutana na Bi Shamsa Ford. Baada ya Shamsa Ford tumeenda huko tumekutana sijui na akina sitaki kutaja majina ya watu. Na uhusiano wangu wa mwisho ni ilikuwa na nini? This time mimi niko single.
The true boys in the building, baby. Mkongoto Jazz Band. Wamanzese Army. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, ya pili ni kuishi, ya tatu ni kufa, nikifa msimwage chozi.
The profile. The profile.
Mi nafikiri nilikotokea kwa mtu ambaye ananisikiliza na kunifuatilia leo, nadhani anakuwa amejifunza kitu kutoka kwa watu. Hawataki kukata tamaa. Yaani hata kama unauza karanga unapata 500 kwa siku, kama una akili, una malengo na unajua mimi nataka kuja kuwa kama Bakhresa siku moja, ni akili yako na malengo yako.
The profile. The profile.
Yeah, mimi naitwa Flosha 811 na hiyo ilikuwa ni The Profile, na leo nilikuwa na Nay wa Mitego na nadhani umeweza kuelewa mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusu Nay wa Mitego. Hiyo ni exclusive kutoka The Profile na huwezi kuipata popote pale. Dondosha komenti yako kwa kitu chochote kile katika ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Flosha 811, lakini pia katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Flosha TZ. Hii hapa ni Afro Jams, niko na Mbudu the Boss mpaka pale ambapo tutakwambia kwa heri, lakini pia usisahau kuendelea kucheza moja special kwa sababu inatoa mamilionea kila baada ya dakika 10.
You know the name.
Yo, what up, my people? It's your boy Davido. This is Ali Kiba.
You know the songs.
So I'ma keep it short and sweet.
Instagram, Facebook, and Twitter. You know the swags. But this is their real life. The profile. The profile.